Saidia kukuza ubora wa filamu Tanzania. Saidia kuinua wasanii wa filamu Tanzania. Hakikisha unanunua nakala halisi zenye nembo ya Steps Entertainment yenye kumelemeta. Steps Entertainment watatoa zawadi nono kwa yeyote atakayefanikisha kupatikana kwa mahali penye mitambo ama maharamia wa filamu hizi. Kwa wale wote wenye library na vibanda, hakikisheni hamkodishi wala kuonyesha filamu pasipokuwa na idhini ya wamiliki wa filamu husika. Kumbuka, muuzaji, mwonyeshaji na mkodishaji wa filamu feki pamoja na wateja wao wote wanavunja sheria. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote wanaohusika na uharamia wa filamu hizo.
Adhabu yake yaweza kuwa kifungo cha miaka 3 au faini isiyozidi shilingi milioni 5 au vyote kwa pamoja.
Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0716788805 au 0715060111.
Haki zote zimehifadhiwa.
Steps, we take one step ahead every day.
Furaha ya ndoa ni mapenzi ya kweli. Na tena usichoke kumpa sifa mpenzi wako.
Wewe mke wangu, wewe ni mzuri wewe. Unajua ni sehemu gani ya mwili inayovutia kwa mwanamke kuliko zote? Brain.
Ila mikanganyiko inapoanza,
Tamthilia na mimi mume wako ninayekuhitaji sasa hivi, kipi kina maana? Mke wangu, hii nilikuandalia ili nikufanyie, nikupatie kama zawadi. Surprise.
Ni kusimama imara tu. Mimi nimesimama imara kwenye ndoa yangu na mimi ndio kichwa ndani ya nyumba.
Mimi nina matatizo makubwa sana katika ndoa yangu.
Ina maana kuwa una mke?
Kanumba the Great Feelings presents to you Stephen Kanumba and Jacqueline Wolper. Ndoa yangu.
Ushauri wangu ni kwamba si kwako tu na kwa vijana wote ambao wanatumia masturbation au mtindo wa kujichua. Acha.
Ni kweli Shemeji Michael ambacho kimezungumzwa?
Yes, namaanisha kwa period.
Yeah.
Hii migogoro mimi na wewe, mimi mmeo kama wanandoa. Tuliobarikiwa na Mungu. Migogoro isiyoisha, tukae chini tukayamaliza, tukayaongea, tukayaboresha. Kwani
Mkeo amepoteza ujauzito.
Ndoa yangu. Usikose nakala yako.
Ubuzima bigenda bihinduka, inshuti nazo zigahindagurika. Mucunguzi wanjye Yesu, nyemerera nkuririmbire, kuko nasanze udahinduka.
Birababaje, birababaje, nta soni.
Bwana asifiwe, na tunapenda kumshuhudia Mungu. Kiswahili kigumu na Kiswahili kigumu sana.
Unaniita huko mimi nauza Rwanda kupandia ndege.
Karibu jamani, karibu sana bwana. Karibu tufanye kazi ya Mungu huko Kigali. Tunahitaji kuongea kuhusu neno la Mungu ili Yesu ajulikane ulimwengu wote mzima. Sawa? Usikose kwenye albamu ya Usikose Kuniona, usikose kuniona kwenye album Amen Volume 3. Ntuzabure kunyitegereza, kundeba kuri volume ya gatatu, album Amen volume ya gatatu. Nitwa Nzayinambaho Shem. Nitwa Nzayinambaho Shem.
Kiswahili.
Naitwa Shem Nzayinambaho, mwimbaji wa gospel kutoka nchini Rwanda, Kigali. Naitwa Shem Nzayinambaho. Karibu.
Bwana ni mwamba wangu, Yesu ni mwana wangu, rafiki si mwingine ni Mama Katerina Kiambiki, mkongwe wa nyimbo za Injili Tanzania. Leo hii anakuja na wimbo wa kusema Bwana ni ngome yangu, yeye ni rafiki katika maisha yote. Kwa muda mrefu nimenyamaza, lakini sasa usikose kuniangalia kwenye Amen Collection ambayo itakuwa ni toleo la tatu. Nitakuwa nikiapia na ujumbe wa kwamba Mungu akisema ndio katika maisha yako, hakuna atakayeshindana na wewe. Yaani wewe kaza mwendo, kaza buti, tusonge mbele. Asante.
Sasa basi, zilizopita ni bora, lakini hii ni bora zaidi. Mama yangu, hivi unajua nini kuhusu mauaji yaliyokithiri katika maisha yaliyotuzunguka?
Niko tayari kwa chochote kuliko kumuua mzee wa watu ambaye hana hatia.
Mimi nimekosea nini? Utaenda kusema wapi? Nakwambia muuaji ni yule pale.
Amekufa fande.
Una kitambulisho? Naomba nipatie. Kesi inabidi uibebe wewe.
Kwa misingi gani afande?
Kumbuka, hii ni filamu kali ya Kitanzania, Wheelchair. Wheelchair pia ni filamu pekee iliyoamua kujikita katika maisha ya kijamii. Hapo utakutana na macelebrate wanaofanya vizuri ile mbaya. Hapa namzungumzia Isa Musa Claudi, Charles Magari,
Hiyo mambo ya nyuma achana nayo, sasa hivi tunakwenda mbele.
William Mtitu,
Presha yake iko kawaida sana.
Keti Rupia,
Isitoshe mzee umri umeenda sana, hawezi kukidhi mahitaji yangu.
Suleiman Baraf
Kumbuka ukweli wako hautokusaidia kuliko uongo wangu.
pamoja na wasanii wengine kibao. Na pia inaletwa kwenu na EE4A wakishirikiana vyema na 5 Effect Movies kutoka Bongo. Zilizopita ni bora, lakini hii ni bora zaidi. Kumbuka, jipatie nakala yako halisi kwenye DVD na VCD. Tafadhali jipatie nakala yako halisi kabisa.
Dada, mumtange wakubwa.
Binti, naogopa nini wewe? Nini mahaba bado anakusumbua sana. Kuna ila moja nisahau kukupa. Hiyo dawa leo nitakwenda kuitoa hii hapa kwenye simu. Nitakupa dawa. Sawa. Umesikia? Binti, sasa kuna kitu nakusumbua. Geuka. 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 Tulia. Tulia.
Masai kabwene bwana.
Amwene ulage.
Nimna fumagaiwe.
Munovu vanola vana.
Panga bwana makwamila.
Aba iko nataka niende machungoni baadaye, lakini kuna ng'ombe yangu hapa amenileta kindama jana kule kwa polini. Umeona kindama iko msuli. Ndio nilikuwa nahudumia hapa. Umeona kindama iko msuli namna hii.
Nimeona bwana, leo uendi kanisani?
Kanisani lazima niende. Maana Mungu anasema nitegemeeni mimi kwa kila jambo. Hata kwa machungo namtegemea Mungu.
Haya, jitahidi fika kanisani basi.
Nitafika bwana.
Maana siku hizi umekuwa mzulaji kweli wewe.
Wala sio mzurulaji. Kama nilikuwa namaliza kukamua ile ng'ombe hii hapa. Umeona hii? Nilikuwa namaliza kukamua na ile pale, lakini kanisani lazima nikuje.
Nimeona. Haya, baadaye.
Aya mama.
Haya.
Aya. Ndajitahidi kufika.
Haya.
Hii ng'ombe iko mkali sana na kindama yake. Mwakani nafunga jembe na kwenda kulima. Sasa nimalize kukamua hii hapa.
Haleluya! Basi kama tulivyosema katika ibada iliyopita ya kwanza kwamba tutakuwa na mchungaji mgeni, Mchungaji Yoshua. Kama tunavyojua kwamba mchungaji wote aliyokuwepo hapa amehama, anahamia kule mjini, na yule wa mjini ndo anakuja hapa, Mchungaji Yoshua. Haleluya!
Kwa nafasi hii naomba nimkaribishe mchungaji Yoshua ili aweze kutusalimia. Karibu sana kwa mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kofi kwa Bwana Yesu. Jina langu kama nilivyotambulishwa na mwinjilisti Nebat, naitwa Mchungaji Yoshua toka usharika wa mjini. Nimekuja hapa kwenu katika huduma ya Mungu. Nina imani mtanipa ushirikiano, nina imani tutakuwa sambamba katika kupigana vita vya kiroho. Biblia inasema vita vyetu sio vya damu na nyama, bali ni dhidi ya ufalme na yule adui, na nina imani tutashinda. Haleluya! Wengi wanapenda kuniita mchungaji wa polisi jamii. Kwa nini naitwa hivyo? Najua mnapenda kufahamu. Nikiwa katika usharika wa mjini, napenda sana kuhubiri juu ya ulinzi shirikishi. Ni dhahiri hata katika himaya yenu, ardhi yenu ya hapa kijijini, mnakumbana na mambo mengi sana, na katika moja ya mambo hayo mnao uhalifu wa aina nyingi. Tukipigana vita vya kiroho bila vita vya kimwili hatuwezi kushinda. Tunapigana vita sambamba katika mwili na roho. Haleluya! Kwa maana mwili wetu ni hekalu ambalo Mungu anapenda kulitumia. Makofi kwa Bwana Yesu. Mwinjilisti wangu, naomba niruhusu nizungumzie kidogo nini maana ya polisi jamii na nini maana ya ulinzi shirikishi. Ninapozungumzia polisi jamii, ni dhana ya ushirikiano baina ya polisi na jamii. Kwa kiasi fulani kote tulikopita kuhubiri habari hii imeleta mafanikio na matunda mema. Tumeshuhudia wengi walioteswa na waganga wa kienyeji wameweza kufilisiwa mali nyingi, wameweza kuuza ng'ombe, wameweza kuingia katika umasikini mkubwa sana kwa kuamini kwamba wanaweza kupata maendeleo kupitia kwao. Lakini maendeleo yanakuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kumwamini peke yake. Na zaidi ya yote, tumeweza kuona mambo mengi yanayofanyika katika jamii zetu. Wachawi, majambazi wakubwa wanaotumia silaha tunao katika jamii zetu, na sisi tunawafahamu. Basi ni wakati wetu sasa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu aliye mbinguni, ni kwamba wewe hautahusika nayo, lakini utawafahamu wanaohusika nayo. Basi tushirikiane na jeshi la polisi katika kutatua matatizo yanayotukabili ili kuwapa nafasi ya wao kuchukua hatua. Haleluya! Naomba nisiwe na mazungumzo mengi sana kwa kuwa mwinjilisti amesema nitapewa nafasi baadaye ya kuhubiri neno la Mungu mahali hapa. Ninawapendeni sana na mbarikiwe sana. Makofi kwa Bwana Yesu. Amen.
Haleluya! Basi naomba tuweze kumkaribisha mchungaji kwa mazito matatu. 1, 2, 3. Haleluya. Hivyo basi moja kwa moja bila kupoteza muda tutaimba Bwana u sehemu yangu fungu moja, alafu mchungaji Yoshua atakuja kwa ajili ya kutupa chakula cha kiroho. Haleluya. Bwana u Haleluya. Karibu baba mchungaji kwa ajili ya neno la Mungu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Iweni na moyo wa ujasiri sana katika kumjua Mungu, kwa kuwa Biblia inasema mtu yeyote atakaye kunifuata na ajitwike msalaba wake mwenyewe na anifuate. Wewe ni shujaa. Mwambie jirani yako, wewe ni shujaa. Katika uwepo wa Mungu kila mtu anaweza kuyashinda yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa maana Biblia inasema Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Nitasoma Yeremia mlango wa 20 mstari ule wa 11. Basi nitoe nafasi kwenu kwa aliyepaona aje hapa mbele ili aweze kusoma. Na jina la Bwana libarikiwe. Tena ningehitaji mwanafunzi, kwa maana nyinyi ni wanafunzi wa mwili na roho pia. Karibu sana. Kwa kuwa ni mgeni katika ushirika huu, pia nitapenda nitambue jina lako ni nani.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Naibe Samson. Nasoma Yeremia 20 mstari wa 11 kama ilivyoandikwa: lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda, watatayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili, wataona aibu ya milele ambayo haitasahauliwa kamwe. Amina.
Haleluya! Makofi kwa Bwana Yesu. Anasema wewe ni shujaa. Anasema kwamba wote waliotenda mabaya kwa ajili yako inakuwa aibu kwao. Aibu kwa nani? Haijalishi umepita katika matatizo mangapi, haijalishi umeugua mara ngapi, haijalishi umekumbana na mambo mangapi katika maisha yako, lakini amini kwamba wewe ni shujaa. Bwana Yesu anasema hataacha ujaribiwe kuliko uwezo ulionao, na katika jaribu lako atafanya mlango. Kwa hiyo jipe moyo sana katika kumkimbilia Mungu wa mbinguni, japo anasema njia ile ni nyembamba na wengi wamtafutao wanaishia njiani, kwa sababu kubwa moja, wengi wanapenda kuenenda kwa akili na fikra zao wenyewe na wanamwacha Mungu aliye mbinguni. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu kwa wote ambao wamejitoa kwake, anawapigania na kuwashinda. Haijalishi umezunguka mara ngapi kwa waganga wa kienyeji, haijalishi umepigana mara ngapi kwao, lakini Mungu wetu anakwenda kufanya jambo. Biblia inasema wakati wa shida zako unapokutana nao, omba Mungu, lakini usimpangie wakati. Watu mnaomba lakini mnaomba vibaya. Mwingine anaomba mchumba, anasema e Mungu nijalie mchumba, lakini nataka nimpate mchumba kama fulani ili rafiki yangu fulani anikome, kwa maana mchumba wangu nikimpata na gari na yule wa kwake na baskeli, basi nitamkomesha. Hayo ni maombi mabaya, wapendwa. Mungu wangu wa mbinguni anazidi kunionyesha kitu katikati yenu, na nina imani atakwenda kufanya jambo mbele yenu. Sasa tunaelekea katika maombi. Walio na magonjwa wanakwenda kupokea uponyaji sasa. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Tulia uweponi kwa Bwana, mwamini Mungu anakwenda kufanya jambo sasa. Mtumishi wa Mungu, naomba nipate wimbo mmoja kuabudu. Wakati huo tunajiandaa kwa maombi.
Mponyaji kama wewe unastahili,
Unastahili, unastahili. Mungu mweza wa yote, aliyeziumba mbingu na nchi, muda na wasaa huu nao tupo mbele zako, tunakwenda kinyume na kila hila mbaya za yule adui aliyejiinua mahali hapa, katika jina la Yesu. Tunakuhitaji muda na wasaa kama huu, hudumia kondoo wako, ninyi mapepo mlioko mahali hapa, katika jina la Yesu. Moto!
Tunapiga, tunapiga
Moto! Moto! Shuka! Moto! Jina la Yesu! Mlete hapa! Mlete hapa!
Kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu!
achia, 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 tunakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunaondoa kila namna ya nguvu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu! Kwa jina la Yesu! Kuria rabasandara basika!
Tunapiga, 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 tunapiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, toka, mwachie, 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 mbili, sita,
Toka! Chini! Toka! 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 Moto! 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 Shuka!
Tangu sasa umepokea, usitende dhambi tena katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Simama
Inuka binti,
kwa jina la Yesu.
inuka binti, inuka binti, inuka binti.
Jina la Yesu. Haleluya.
Mungu aliyekuponya akulinde, akuhifadhi katika jina la Yesu. Ishi katika uwepo wa Mungu, mtumikie Mungu, ukae ushuhuda kwa wengine.
Haleluya.
Haleluya.
Asante.
Asante Yesu.
Mshangilieni Bwana.
Mchungaji. Yeah. Inafanya usafi. Safi sana.
Masai vipi?
Salama. Habari yako mchungaji?
Safi, Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu sana.
Naona nafanya usafi. Nikuletea maziwa kama nusu lita kidogo.
Namalizia hapa bwana. Bwana basi ngoja nimalize hapa ili twende hapo nyumbani. Za huko kwenu lakini.
Salama kabisa. Kumbe nanyi watu wa mjini najua kulima.
Sisi bwana tunalima.
Safi sana mchungaji.
Sidhani kama kuna Mtanzania asiyejua kulima eh? Basi karibu sana.
Haya, sio kidogo.
Yaani karibu sana. Nilikuwa nasafisha safisha kidogo mazingira.
Ndio mzuri.
Ni kweli.
Hapana, yani hivyo ndo inakuwa safi. Hata mabwana afya anasema inapokaa mtu isiwe inakaa kama ng'ombe, inasafisha.
Karibu. Kweli karibu sana.
Hata boma la ng'ombe mimi nasafisha.
Nashukuru Mungu kwa kweli. Nashukuru Mungu sana.
Nimekuletea maziwa kidogo.
Nashukuru Mungu sana Masai. Yaani Mungu akubariki sana.
Ndugu yangu. Hapana shida. Yaani wewe usijali. Wewe ikitaka maziwa niambie. Safi namna hii. Hata ile mabwana afya nafurahi. Siku hizi hata Masai tumeambiwa tu inasafisha maboma ya ng'ombe. Na ng'ombe inabidi ikae katika mazingira ya usafi. Safi sana.
Karibu sana.
Bwana mchungaji.
Habari za huko tokako Masai?
Uko salama kabisa.
Ndiyo.
Mimi ndoka saa hizi nataka niende nikafungulie ng'ombe niende kwa machungo, nikasema ngoja nimpelekee mchungaji maziwa.
Nashukuru sana kwa kweli.
Maana atakuwa naona kama tunakutenga.
Kwa kweli najisikia amani sana. Najisikia vizuri sana kwa kweli.
Hapana matatizo yoyote.
Ni ugenini, hapana matatizo yote.
Lakini mchungaji, mimi nataka niulize wewe. Siku ile wewe natambulishwa kanisani, mbona ulitambulishwa peke yako bila mama yoyo?
Kanisani. Masai, mimi nina mke mjini na Mungu amenijalia kuwa na familia pia na mtoto mmoja.
Ina mtoto? Mimi nilikuwa mazingira.
Lakini kulingana na mazingira sijawahi kuja huku hapo mwanzo, ilibidi kwanza nitangulie sababu sijawahi fika huku mwanzo.
Aha, kwa hiyo umekuja kutafuta nyumba kwanza,
Na hatimaye wao watafuata.
watakuja na wenyewe.
Sana.
Nilikuwa nataka nikuchukulie ndito nikuletee. Hapa kijijini kuna ndito iko nyingi, nilitaka nikuletee ndito.
Na wewe labda una mke pia, una familia.
Mimi hapana. Mimi unajua sisi Masai naoa mwanamke watano, mwanamke sita kawaida. Ila mimi bado hajaoa. Kaka yangu imeshaoa, baba yangu mkubwa, baba yangu ilioa wanawake watano, kaka ameoa wanawake.
Unaoa wake wengi kwa sababu gani?
Mila na desturi.
Wewe Masai ni Mkristo na Biblia inasema unaruhusiwa kuoa mke mmoja.
Mimi
Mungu alipomuumba Adamu akasema si vema mtu huyu aishi peke yake, akasema ni vema tumfanyie msaidizi. Haijaandikwa sehemu yoyote kwamba Mungu alimfanyia wasaidizi, bali alipewa msaidizi.
Kwa hiyo inabidi niwe na mwanamke mmoja.
Mwanamke mmoja tu, msaidizi ni mmoja, na mke mwema kutoka kwa Mungu peke yake. Ukitaka mke kwa akili zako mwenyewe utachukua mke sio wako. Muombe Mungu peke yake, atakupa mke ambaye ni chaguo lake, anatokana na wewe mwenyewe.
Kwa hiyo utaniongoza sala ya toba mchungaji.
Sala ya toba haihusiani na kupata mke, lakini sala ya toba itabadilisha na kutengeneza maisha yako. Utazaliwa upya, utakuwa kiumbe kipya
Kwa hiyo nakuwa mtu. Kwa hiyo mimi nitabadilika, nitakuwa mtu mzuri.
kabisa
Na ile ndugu yangu kule tawaambia iache wanawake, hapana kuwa wanawake wengi.
kabisa. Muamini Mungu peke yake.
Haya mchungaji, mimi nataka niende machungoni, hiyo kidumu nitapitia baadaye.
Sawa. Nashukuru sana kwa kweli, nimebarikiwa sana kunitembelea. Mungu akutie nguvu sana.
Nashukuru mchungaji.
Na Jumapili nadhani tutakuwa pamoja tena kanisani.
Hapana Jumapili kanisani nakuja. Naruhusiwa kuvaa namna hii kanisani?
Mungu hana mavazi yoyote, chochote uvaacho mtu kinampendeza Mungu tu.
Au nivae masolovea? Haya. Haya.
Vaa vyovyote vile, sawa?
Haya mchungaji.
Haya basi.
Haya.
Mimi ngoja niende.
Mimi nakushukuru sana.
Haya.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa maziwa.
Nimekutoa kwa kasi yako pale nilikuwa nasema
Usijali mama mchungaji. Karibu sana. Jisikie uko huru pamoja na mitihani yote iliyokukuta.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Zidi kumuomba Mungu na sisi tutazidi kukuombea.
Kweli.
Tutakuwepo hapa mpaka mumeo atakapo kuja kukuchukua.
Asante.
Kwa hiki kipindi chote utakuwepo hapa.
Nafurahi ambavyo mmenipokea jamani.
Ni kweli.
Mungu awabariki sana.
Asante. Tutamwelekeza mzee Ulimwengu. Naye kama vipi tufanye maombi. Yaani tu tunakufanyia maombi. Uzidi kufarijika zaidi.
Asante, Mungu awabariki jamani. Niko katika kipindi kigumu sana.
Ni kweli, lakini tutazidi.
Nahitaji sana maombi yenu.
Ni kweli, lakini tutazidi kukuombea.
Asante, nashukuru sana. Asante sana mama wangu.
Napika jikoni.
Haya, tuendelee.
Nikuletee kinywaji gani?
Lete tu hata juisi inatosha.
Juisi. Haya.
Akumbwenda kweli nene mwe uyu. Manyi. Mwana nonga fuge. Kama kutsangwa na bababa ela ngafuge.
Odi. Dararina odi. Odi.
Karibu Masai.
Chukua mimi nakuja asubuhi asubuhi kusamilia we ndilo. Yeah, habari ya usubuhi.
Salamu bwana.
Iko momoyo na mimi ngoja nisaidie kidogo.
Utaweza Masai?
Mimi naweza. Tuchukulie Masai hapana kuweza kasi. Hii sio shalubalu, mimi Masai ya kasi. Ese hii mtu na wewe mo manenjano mke nakomaa sana. Hii mwindi kwa mgumu nabadilisha. Yeah. Taumia mkono. Ingawa kule kwetu nakunywa sana maziwa, lakini kasi naweza. Sasa sijakusamilia ile kikwenu kamwene.
Kamwene bwana.
Mnogage.
Mimi nafunaga hiyo.
Ndi mnovu. Yeah, iko wewe nafundisha mimi kuongea kie.
Eh, unaweza.
Naweza lugha yote. Sasa hivi Masai na iko nahamia hapa kwenu.
Tangu umefika sasa umeshajua lugha wewe.
Najifunza ile kie. Nataka unitafutie na ile mdito ya kie. Sasa sikiliza ndugu yangu, umesikia? Iko mimi nakuja hapa asubuhi asubuhi kusamilia wewe, iko na safari moja tu. Umesikia? Ile mchungaji mgeni. Wewe si nasema hapana kupata mchunga. Ile mchungaji nasema nakupenda.
Eh.
Yeah! Inasema nakupenda.
Wewe Masai wewe.
Mimi jana jioni napelekea maziwa, ikasema nataka ile ndizo fupi fupi. Nikasema hapana shida, mimi najua nyumbani kwake.
Lakini Masai mbona unapenda kuniita mimi mfupi?
Hapana, sasa sikiliza, kwani wewe mrefu? Na ile mchungaji nilipo mrefu na mna itakuwa nakuweka hapa.
Sasa mimi si wa kawaida.
Yeah! Sasa nikamwambia mimi hapana shida, nakuletea ile ndito. Imefurahi. Sikiliza, sasa aja, sikiliza. Kama kweli wewe una haraka saizi, fungasha twende. Ukienda kwa mchungaji leo jioni nakuletea na maziwa. Kweli ile mchungaji iko jamaa yangu sana.
Mpaka jana hujaniletea maziwa na naambia uniletea maziwa jana maziwa hujaniletea.
Iko rafiki yangu. Nakuletea maziwa.
Haya,
Fanya twende kwa mchungaji, iende nikupeleke, iende kakuone. Yeah. Hapana matatizo kabisa.
acha basi mahindi.
Yeah. Nenda kajiandae. Yeah.
Masai.
Yeah. Masai. Aya, ngoja nisamilie kwanza ile kitimondo yako. Hii kitimondo nakuja wewe. Ai, mududu. Ngoja nimupe mahindi kidogo. Hii mududu iko mzuri. Nachangamuka na mwana hii. Sasa hivi Masai nitakuwa sifugi ng'ombe. Nafuga mududu.
Masai. Masai.
Hey.
Mwache bwana twende.
Aya.
Yaani mimi namshukuru Mungu yani.
Niondoke. Sikiliza twende. Haya twende hiyo.
Mimi namshukuru sana Mungu maana
Tanirudishia ile simu. Ile simu ngoja samilia. Ile iko na haraka twende kwa mchungaji.
kupata twende.
Iko na haraka kama nani, kama ndama ya ng'ombe ya kisasa. Ile mchungaji wewe nakupenda. Twende nikupeleke. Niacha na ng'ombe leo kwenda kufunga asubuhi na mna
Ndio mheshimiwa.
Mzigo nimeuona.
Sasa
Na nimeridhika nao. Na nafikiri kwamba nawe pia mzigo wako utakuwa uko
Okay.
Sawa sawa.
Nadhani mzigo utakuwa umeufurahia.
Ah, uko sawa.
Uko vizuri. Basi nadhani awamu ya pili nikuletea mzigo mzuri zaidi.
Nashukuru. Okay. Nashukuru mimi.
Hamna shida.
Nashukuru.
Asante. Haya.
Nafikiri mzigo nimetoa. Ndio. Nahitaji ule mzigo urudi hapa. Sawa. Sawa. Na kwa mimi habari. Yeah. Sawa sawa. Sawa. Yeah. Kwa
Nimempata Yesu moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, moyoni, moyoni. Oh,
Hodi mchungaji.
karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za huko utokako?
Salama.
Karibu sana. Lakini kwa bahati mbaya ninahitaji kutoka, naelekea kwenye huduma, lakini karibu pia.
Asante.
Asante mchungaji, nimekuja kuitika.
Umekuja kuitika? Sikumbuki kama nimetuma wito kwako.
Nimekuja na Masai.
Oh, Masai. Wapi Masai? Masai huyu kijana ananiletea maziwa hapa.
Nikuja naye.
Labda alikuwepo umeongea kitu gani, labda ili naweza nikakumbuka. Maana watumishi wa Mungu kwa kweli tuna mambo mengi sana.
Ameniambia kwamba unataka kuoa.
Mpendwa, mimi nina mke na nina mtoto mjini. Kwa hiyo nilitangulia huko kwa sababu ya huduma ya Mungu, na wao watafuata pia.
Kwa hiyo ina maana mimi Masai amenidanganya?
Yawezekana kwa katika hali ya utani aliamua kutania ili
Mchungaji, mimi nimekaa muda mrefu sijaolewa. Sasa alivyoniambia kwamba wewe unataka kuoa na umemtuma aje aniite, ndio nimekuja.
mume bora na mke bora wanatoka kwa Mungu. Kikubwa jipe moyo, aombaye hupokea, atafutaye huona, abishaye atafunguliwa. Sawa mpendwa? Na kwa kuwa nipo katika kijiji hiki, nina imani nitashuhudia ndoa yako, naingia katika maombi pamoja nawe, nitashiriki sala na wewe. Biblia inasema katika Zaburi ya 70, waaibishwe wafedheheshwe, Mungu atakupa mume mwema.
Kwa nini Masai ameamua kunifanyia hivi mimi? Kwa nini ameamua kunidanganya? Nimemkosea nini mpaka nidanganye?
Mpendwa, ongozana na mimi mpendwa katika huduma, na nitaendelea kufanya maombi kwa ajili yako. Mungu atakufuta machozi. Sawa? Mungu wetu ni mwaminifu sana. Futa machozi na imani Mungu atakusaidia. Mungu wa rehema atakuhurumia. Sawa? Muamini Mungu peke yake. Mwanadamu ni mwanadamu. Sawa? Kwa kuwa nipo hapa, nataka nishuhudie harusi yako. Nataka nishuhudie ndoa yako. Na ikimpendeza Mungu ni mimi mwenyewe nitakufungisha kanisani hiyo harusi. Sawa? Muamini Mungu. Basi tunaweza tukaongozana pamoja kuelekea katika huduma ya Mungu.
Kaka.
Rafiki.
Samani kaka.
Na mazungumzo na mimi?
Ndiyo kaka. Samani, naomba nikuulize bwana, si unaweza ukanisaidia? Ni mgeni kidogo kwenye kijiji hiki.
Ah, wewe natokea wapi?
Bwana. Nimetokea mjini Iringa.
Ah.
Habari ya leo kwanza.
Salama ndugu yangu.
Ndiyo, habari ya mishughuliko.
Yuko salama kabisa, pole na mihangaiko.
Ndiyo, ndiyo. Njema kabisa kaka.
Ilikuwa nasemaje?
Anamuulizia kuna mchungaji mmoja amehamia mgeni mgeni anaitwa Mchungaji Yoshua.
Ile Yoshua.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ile namjua.
I say inaonekana huyu mtu ameshakuwa maarufu sana kabisa.
Ile mtu nahubiri injili safi sana.
I say Mungu atukuzwe.
Hapana matatizo yoyote.
Sasa sijui kama unaweza ukanisaidia unionyeshe nyumbani kwake.
Haya, twende iko na njia hii. Mimi nilikuwa naelekea machungoni, nimeachia wenzangu ng'ombe kule.
Aha. Okay, kwa hiyo mnachungia kung'ambo.
Kule ng'ambo, lakini hapa sasa hivi naelekea hivi, napita navuka pale naenda kule machungoni, nienda nyumbani mara moja.
Okay. Aisee, nitashukuru bwana, nisaidie.
Lakini sio mbali sana. Navuka.
Ndio, ndio.
Naonea huruma sana
Aisee, mimi nashukuru maana yani
Wewe imezoea. Hii Masai iko nakuta, hapana wasiwasi. Twende ndugu yangu. Usiogope. Kule sehemu nyingine nakuta mtu. Sehemu nyingine mtu nakuta na hapa. Twende, usiogope rafiki. Hapana matatizo, wala usiogope. Twende. Ile mchungaji ndio. Twende taratibu. Usiogope sana rafiki.
Mama, mama acha kulia. Kwa nini unalia lakini mama? Mama, mimi sipendi kuona unalia.
Mwanangu, sio kusudi langu mimi kulia. Hata mimi sipendi kulia.
Ila mama,
Lakini kutokana na nilionayo inabidi nilie.
nasema amefika mwisho. Mimi nimechoka. Eh? Ile sasa unafurahia maisha yako lakini tazama unalia. Mama, kumbe unyamaze. Usilie.
Mwanangu, umri wako mdogo ningekuelekeza yale ya misingi.
Mama, usiseme umri wangu mdogo. Ndio, umri wangu unaweza ukawa mdogo. Hapana. Imetosha sasa. Sipendi mimi kuona unalialia. Sipendi kuona unalialia.
Mimi naumia lakini sio kusudi langu.
Mimi naomba tu nimwahi baba mama.
Hapana.
Naomba tu nimwahi baba mama.
Babako usiongelee chochote babako, usiongelee chochote. Nasema hivi, muache yule baba yako, yule baba yako asije akakupa laana yule, sitaki usiongelee chochote.
Haiwezekani mama, haiwezekani. Ndio ni babangu. Hata hiyo ni babangu.
Na kwamba mwanangu atakupa laana.
Mama no, mama sipendi.
Hapana, mwanangu usiende, usimfuate wangu, nisikilize mimi ndo mama yako mwanangu.
Mama naomba baba. Baba. Samahani baba. Mimi kwa naomba nikuulize tu kitu kimoja tu mara moja baba. Kwa nini kila siku mama analia? Unajua mimi baba naumia ninapomwona mamangu analia, alafu wewe baba umekaa tu kimya.
Unasemaje?
Yaani baba siku hizi umebadilika, yaani humu ndani baba, yaani huonekani, eh? Zamani tulikuwa
Unaacha kukaa na kusoma, unaongea maneno ya kipuzipuzi. Una umri gani kuja kuongea maneno ya kijinga kwangu mimi kama haya?
unajua baba muda mwingine anashindwa
Shut up. Nisikie. Kama mama yako anakutuma ujinga kama huo na utumbo, mwambie ashindwe na aregee. Tena ashindwe kwa jina la Yesu. Jinga mkubwa. Toka.
Hukumu rohoni na Okay.
Hapa ndo inapokaa ile mchungaji. Odi mchungaji.
Oh, karibu sana.
Iko na hii ndugu yako naona amefanana.
Mchungaji,
Karibu sana. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Habari za mjini.
habari za mjini ni njema mchungaji.
Sai, karibu tena kwa awamu nyingine. Hebu karibuni
Tunashukuru sana.
Hii mtu nilikuta kule
sana, karibu sana.
Yaani hiki kiti
machungoni.
Ah, ise.
nakumbuka kwetu Masisiwe.
Ah, yaani.
Kwa kweli
Ngoja kwanza niweke vitabu vya Mungu ndani.
Hapa ndiko tunakokaa hii mchungaji.
aisee. Ndio nashukuru
Aise.
Hii mtu tunaishi nayo kama
sana kaka. Yaani umenisaidia.
Ah.
ndugu yetu, wala hamna matatizo.
Aisee, namshukuru sana kaka hapa. Yaani bila huyu mtumishi leo basi ningehangaika, maana nifika pale pana njia nyingi. Nyingine imeenda hivi, nyingine hivi, niende wapi?
Kwa kweli nashukuru sana mpendwa.
Nikaomba Bwana, hebu ameacha na mifugo pale.
Nimeacha pale mifugo saizi, nikasema nimlete hii mtu.
Yaani ninashukuru sana.
Nilipoona imefaa kama wewe, nikasema hii mtu mtaka.
Nabarikiwa sana kwa kweli, ni kijana ambaye tunashirikiana naye kwa mambo mengi.
Mungu aendelee kumlinda.
Nakushukuru sana.
Amlinde sana hata katika mifugo yake.
Na sana sana sana.
Ameacha mifugo yake hapo, ameacha ng'ombe.
Ehe, hebu nipe habari kwanza za familia yangu, maana natamani kujua habari za familia yangu, mwanangu, mke wangu, na nijue huduma mnaendeleaje katika usharika wa kanisa kuu.
Mchungaji, kwa kweli mzee wa kanisa alifanya wema mara ya kwanza, niliona kama amefanya wema. Akasema naomba nimchukue mama mchungaji nikae naye
Maana nilisikia kwamba amemchukua na anaishi naye pale kwake kwa sababu
ili huduma angalau ziwe rahisi. Tukafurahi, tukafikiri mzee anataka kutusaidia.
ni kweli, ni kweli.
Lakini katika kupita kwangu siku kadhaa nikamkuta pale mama mzee wa kanisa. Namuuliza habari ya mama mchungaji, anasema mama mchungaji amehama.
Narudi tena kule tulikuwa tukiishi mwanzo.
Sasa hapo ndipo ilikuwa shida kwangu mimi.
Ni kweli.
Nilijiuliza maswali kama unavyojiuliza wewe. Niliamua kuanza kumtafuta popote alipo mpaka nimuone wapi amehamia. Nilipoulizia ulizia, majirani wakanieleza alipohamia, lakini yale niliyoenda kuyakuta mchungaji.
Nimeridhika sana ndani ya moyo wangu.
Kweli unadanganya bwana.
Sana. Kweli. Na nimeamini kweli mchungaji alikuwa
Sio sana wala. Wewe mtu faidi sana.
Kweli. Unajua kipindi kile nilikuwa nikikuona kwa mchungaji, kwa najisikia mapigo yangu ya moyo kwa nyuma sana. Niliamini ipo siku utakuja kuokoka.
Hatimaye.
Hatimaye.
Sijui nani anaharibu staili za watu.
Hodi. Odi, odi. Mzee, ni macho yangu au naota?
Ishia hapo hapo. Umefuata nini hapa? Sema kilichokuleta uondoke, sawa eh?
Nimekuja kukuongelesha shemeji yangu.
Ndio umeshaniona tayari.
Lakini hapa mnafanya nini?
Umetokea wapi nakuuliza?
Rafiki yangu Yoshua saizi yuko kwenye mazingira magumu.
Mbona mbea hivyo? Kwa hiyo kama yuko kwenye mazingira unataka mimi nifanye nini?
Kumbe ndizo ilikuwa mbinu zenu.
Sema kilichokuleta utoke.
Siamini ninachokiona.
Nimesema hivi. Sema kilichokuleta uondoke. Kama huna naomba changanya koto zako timua.
Ninatoka.
Babu wewe tena fanya faster. Haya. Kachungie huko mbele ya safari toka. Yaani watu wengine sijui wakoje. Yaani ameshaniharibia muda unajua.
Amepajua vipi hapa?
Sijui mimi sijui. Achana naye sikishaondoka. Tuendelee sisi.
Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Siawezi mchungaji, siawezi.
Hapana mchungaji.
Anasema nitafanya njia pasipo na njia. Iwapi njia katika majaribu yangu?
Na Mungu, kumbuka, Mungu anajibu kwa wakati.
Mchungaji Yesu anasema atanipa jaribu kulingana na uwezo wangu. Mbona linazidi?
Cha msingi ujiandae, twende wote mjini.
Mke wangu mimi, mke wangu tumeapa naye kanisani, atanilinda,
Na hiyo
Atanijali.
Naomba tafadhali jiandae mchungaji.
Mchungaji usilie bwana.
Nateseka, nahangaika mimi.
Tafadhali simama.
Usilie mchungaji. Haya mambo ya kawaida. Nenda kajiandae muondoke.
Naomba jiandae tafadhali ili tuweze kuondoka.
Msikia mchungaji, usilie ndugu yangu. Haya mambo ya kawaida.
Tabu. Napata tabu mchungaji Ezra.
Mchungaji, ndiyo hali halisi ilivyo.
Nimemkosea nini Mungu wangu?
Mchungaji, usilie.
Mbona ni mwaminifu katika huduma?
Mchungaji, andaa begi muondoke na wewe mchungaji.
Naomba jiandae tafadhali.
Hii mtu mzuri ndio maana nimekufuata mchungaji.
Mama mchungaji. Mashua. Mama Yoshua. Kwani salamu si salamu jamani? Tuachane nayo. Huu mguu kwa
Kujui.
Naomba